Hiyo ni nyembamba iendayo uzima. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzima, na wazee wanaweza kupitia hiyo njia, na wamama wanaweza kupitia hiyo njia. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, na vijana wanaweza kupitia hiyo njia, na watoto wanaweza kupitia hiyo njia. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, wasichana wanaweza kupitia hiyo njia. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu Methali 15:3 inasema macho ya Mungu iko kila mahali, inachunguza mbaya na mwema. Macho ya Mungu imejaa kila mahali, inajaa kwa wazee, inaona wazee, inaona wamama, inaona vijana, wasichana na watoto. Na Mungu anachunguza mbaya na mwema, na anaangalia wale wanamfurahisha, wale wanampenda na kumheshimu. Na kuheshimu Mungu ni kuacha dhambi, na wale wanamheshimu Mungu, hao Mungu ndio anafurahishwa na wao, na anasema wale wanamheshimu atawaheshimu. Wale wanamdharau na dhambi, wanafanya dhambi bila kuogopa, naye Mungu anasema atawafanya kama si kitu. Hiyo ndio neno la Mungu. Ujue macho ya Mungu inakumulika, macho inakuona, matendo yako inajulikana na Mungu. Kama ni mazuri ama mabaya inajulikana. Jifundishe kufurahisha Mungu, wache kukasirisha Mungu kwa mabaya na dhambi. Acha dhambi, okolewa. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu wewe uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili. Njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Haleluya, amen. Mungu ambariki, amtende mema, amwokoe.
Amen.
Amen.